الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء دافق الذي يخرج من بين الصلب والترائب، وإن الله على رجعه لقادر. واتقوا يوم تبلى السرائر لأنه لا قوة ولا ناصر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبثوا ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ninapopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, katika Ijumaa iliyopita tuliongelea masala mazima ya utumiaji mbaya wa simu pamoja na mitandao yake. Tukaongelea mambo mengi ambayo yanapatikana katika simu, ikiwemo uongo, zinaa, usikilizaji wa nyimbo pamoja na kushare na watu vitu vichafu. Lakini leo insha Allah tuongelee mada inayosema njama za wasiokuwa Waislamu dhidi ya Uislamu. Katika akili yako eka hili jambo nitakalokuambia. Hakuna hata mmoja asiyekuwa Muislamu anaupenda Uislamu, anawapenda Waislamu, anataka Waislamu wafanikiwe. Hii eka kichwani kwako. Ikiwa wao wenyewe hawamkubali Allah subhanahu wa ta'ala wala hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi watamkubali mfuasi wa Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo sisi Waislamu tumewakumbatia wasiokuwa Waislamu na tumewafanya ni ndugu zetu, marafiki zetu, ndio wenzetu. Hatimaye tunawapa mpaka madaraka. Tuangalie vizuri, hawa watabaki kuwa ni maadui wa Uislamu, hawa watabaki kuwa ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hawa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia leo Mwenyezi Mungu anatusifia katika Qur'an, anatuambia hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyo, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad umeshapitiliza, umekuwa na tabia zilizo nzuri kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu amemsifu. Hakuna hata nabii mmoja au mwanadamu mmoja aliyesifiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na tabia zake zilizokuwa nzuri. Bali na sisi Mwenyezi Mungu akatuambia, enyi waumini, mkijisikia mkitaka kumwiga mtu aliye bora, basi mwigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika usiokuwa na shaka muna nyinyi kigezo Waislamu kwa Mtume wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo kizuri. Angalia sasa sisi vijana na wengineo tunaowaiga ni tunaoiga Mtume sallallahu alaihi wasallam au wasiokuwa Waislamu. Kila mmoja leo anataka kujifananisha na mchezaji mpira fulani, mwanamuziki fulani, msomi fulani, actors fulani. Yani yeye anajifananisha na wale wote wasiokuwa Waislamu. Mimi na wewe tujipime katika akili yetu, kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam au tunasubiri mfunguo sita tuhudhurie katika maulidi na kusema tunamsifu, ili hali hatuonekani katika vitendo? Tuna mapenzi ya ulimi tu, ya mdomoni tu, mapenzi ya ushabiki tu, lakini mapenzi ya kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatunayo. Kila mmoja leo anakata mkato kama aliyokata fulani, anavaa mavazi kama aliyovaa fulani, anatembea kama anavyotembea fulani, lakini hatembei kama alivyokuwa akitembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kauweka kando hivi, limebakia jina lake na kuswali basi. Humuoni na vitendo vingine vya Uislamu zaidi ya kuswali. Na wana maneno wanasema fanya yote isipokuwa kuswali tu. Swali ukiswali haijawa sababu ya kwamba wewe ndio ufanye yote hayo. Anayeswali si yule anayekuja msikitini pekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia, ukitaka kumjua mtu anayeswali huyu, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala inamkataza mtu na kumzuia kuyafanya mambo machafu na maovu. Ukijiona unaswali, mimi na wewe bado tunasengenya, bado tunatokana, bado tunafitinisha watu, tunaiba, tunazini, tunasikiliza nyimbo, tuelewe hatuswali, hatutekelezi ibada ya swala. Ukiswali hutaki mawaidha, ukiswali hutaki mawaidha, swala yenyewe inakwambia jambo hilo halifai. Innal halala bayyin wal harama bayyin, Mtume sema halali ipo wazi inajulikana na haramu ipo wazi. Tuangalie leo tunaowaiga. Alhamdulillah, tukipiga tathmini humu msikitini waliokuja Ijumaa mpaka sasa hivi ni wachache kuliko walioko nje. Unadhani wana kitu gani kikubwa kilichowaweka nje? Wengine wanamaliza stori zao, wengine wanafanya biashara, wengine wamekaa tu wamelala, wanasubiri kad qamati salati, kad qamati salat, eti wanakuja kutekeleza ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Angalie masahaba waliojitahidi kwa kuliona hili. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alipoona namna kama hivi, ndipo alipoanzisha adhana ya kwanza, ili watu waache biashara zao, waache majumba yao, maskani zao, kazi zao, wahi msikitini. Lakini leo tumeghurika, tumejisahau Waislamu. Waangalie wasiokuwa Waislamu wanapokwenda katika ibada zao, wanawahi mapema, tena wanajiandaa mapema na siku ile ya ibada zao. Wanajua kuna siku fulani, siku ya ibada, anaandaa nguo zake special, kipando chake, viatu chake kinatoa kiwi, bali anaandaa pesa zangu hizi nitatumia katika ibada zangu, na pesa zangu hizi nitatoa sadaka kwa ajili ya ibada yangu. Tuangalie sisi Waislamu tunapokuja katika Ijumaa zetu. Na tena sisi tumeambiwa yaumul jumaa huwa yaum afdalu minkum, siku ya Ijumaa ni siku iliyo bora kabisa. Angalie sasa, sisi ni umma bora, siku ya Ijumaa tumepewa kuwa ni bora. Angalia tunapokuja msikitini, tunakuja rafurafu, hatukogi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa wote wafanya biashara, idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a, Mtume anasema inapoadhiniwa adhana ya swala ya Ijumaa ni haramu kufanya kazi yoyote. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Ijumaa, ghaslu yaumul jumaa wajibu ala kulli muhtalim, kukoga siku ya Ijumaa ni faradhi, ni wajibu kwa kila ambaye amebaligh. Leo tunachelewa, Hatuvai mavazi ya Kiislamu, tunavaa tunavyotaka, eti tunakwenda kutekeleza ibada ya Ijumaa. Angalia Qur'an tulivyoiweka pembeni. Mwenyezi Mungu anatuambia khudhu zinatakum inda kulli masajid, chukueni mapambo yenu mnapokwenda katika misikiti yenu. Hebu tuangalie wasiokuwa Waislamu wanapokwenda kufanya ibada zao. Haitumaanishi tuwaige, bali sisi tumekuwa hili jambo hatulifanyi, wao wanatuzidi. Hatujipangi ni ibada zetu. Kwani ibada, jiulize, ukifanya unamfanyia nani? Jibu hili ndani ya Qur'an Allah anasema man amila salihan falinafsihi, anayefanya ibada zilizo nzuri, mambo mema, hafanyii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, falinafsihi, anafanya kwa nafsi yake. Waman asaha, lakini ukaamua mimi sitaki kufanya mambo mazuri mema, nataka nifanye mambo maovu tu, fa alaiha, nifanye nafsi yako mwenyewe na utakwenda kulipwa. Ikhwata al-iman, tumekuwa hatuna hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Narudi katika mada yangu sasa. Wasiokuwa Waislamu wana malengo gani na Waislamu? Yote haya majibu yamo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min dinikum kufaran hasadan min indi anfusihim, wanatamani sana watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, lau watawatoweni nyinyi Waislamu katika dini hii wakawaingiza katika dini yao, kutokana na kukufuru kwao na nyinyi mkawa makafiri, na kutokana na hasadi zilizopo katika vifua vyao. Haya ndio malengo ya wasiokuwa Waislamu. Aya nyingine Allah anasema waddu law takfuruna kama kafaru tatakununa sawaa, wanatamani sana wasiokuwa Waislamu, lau takfuruna, lau na nyinyi mungelikufuru. Wao washakufuru, hawataki kuongoka, wanatamani sana na nyinyi mkufuru, mutoke katika Uislamu, kama kafaru, kama vile ambavyo wao walivyokufuru. Tatakununa sawaa, muwe sawa sawa na wao. Na wallahi thumma wallahi wamefanikiwa. Kila kijana leo anajifananisha ni asiyekuwa Muislamu. Tunanyoa mikato kuwaiga asiyekuwa Waislamu, tunavaa mavazi, tunachana chana suruali zetu, wa hakadha wahluma jarri, yote tunawaiga hao na wamefanikiwa. Allah anatuwekea wazi, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuwa radhi kama Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao, mwache mila za Kiislamu. Ikhwata al-iman, hata mitandao nayo inasababisha sisi kutoka katika mila zetu za Kiislamu. Katika mtandao ulio hatari TikTok, tumezama sana huko, YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Google na mengine isiyokuwa hiyo. Tumezama humo, muda wote tunaishi humo, tumeiacha Qur'an. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikitika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, anasemaje? Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, e Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, takhadha hadha al-qur'ana mahjura, wameshajifanyia hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa, hatukisomi, hatuna time na Qur'ani, hatusomi kitartili wala kitafsiri. Leo kama tutokea mwalimu msikitini ataanzisha darsa ya Qur'ani tartili, sote tunakimbia. Wanabakia wale wazee ambao maskini ya Mungu hawawezi hata kuangalia, hawaoni tena, wanatamani kujifunza lakini wanabakia wale. Mwalimu anavunjika moyo. Leo ilicho darsa ya Qur'ani tafsiri, sote tunakimbia. Tukisikia kuna Simba na Yanga tunajazana.
Lakini madarasa ya misikiti mitupu kabisa. Tumebubulikwa na dunia, dunia ambayo inapita. Nakumbuka ukipita duniani hakuna mrejesho mara ya pili, na amali zako, riziki zako, amali zako zote zimefungwa kuanzia hapo. Umejiandaa na nini kwa ajili ya kutekeleza? Ikhwata al-iman, sote tuacheni mila zisizokuwa za Kiislamu, tubadilikeni Waislamu. Na kitu kitakachotubadilisha ni kimoja, al-ilmu bil-Islam, ni kusoma Uislamu wetu. Unadhania wasiokuwa Waislamu hawajui Uislamu? Wanaosoma A to Z, ndio maana wanafanikiwa katika mambo yao. Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka, kinamuongoza kila aliyemcha Mungu. Sisi wacha Mungu leo hatuna habari na Qur'ani. Wasiokuwa Waislamu wanafuata mambo ya Kiislamu. Angalia ubaya ulioje sasa. Sisi Waislamu tukitaka kufanya jambo lolote tunawaiga wasiokuwa Waislamu. Anyanyuke Muislamu mmoja tuaseme hapana. Tukitaka kuendesha makazi yetu tunafuata taratibu zisizokuwa za Kiislamu. Katika majumba yetu taratibu za sasa hivi si za Kiislamu. Watu wanakula kizungu juu ya meza, wanatumia vijiko, kila mmoja sahani yake. Je, ni uongo? Hatufuati mila za Kiislamu. Unapokula kitako vile na tunapokula kwa pamoja, kuna mambo na ibra mengi yanapatikana. Hapo ndipo utakapokumjua mtoto wako nani mdogo. Angalia wazee wetu tunapokula nao katika maharusi, wana heshima na adabu, wanawatanguliza wazee kula hata kitoweo. Angalia sasa mchanganyiko, kichanganyika wazee na vijana. Kijana anaanza kula mwanzo, anakula nyama inawezekana ikawa yote. Hatufundishani tumie taratibu za Kiislamu. Ijapokuwa kazi zinatuzonga, mtu anarudi kazini usiku ndo anakula, lakini wazee walikuwa ikifika sala isha watoto wote hapo ndani na wanakula pamoja. Si Uzanzibari, hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chakula kingi kina baraka. Ikhwata al-iman, turudisheni mila za Kiislamu. Vijana tumeoza katika tabia, tuelewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba. Ukisema unajifananisha na asiyekuwa Muislamu, ima mwimbaji au msanii yoyote tu, utakuja kufufuliwa naye na huyo utakuwa naye pepo motoni. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na hayo. Ikhwata al-iman, tusomeni sana Qur'an, tuifuateni namna ilivyoagizwa, tusome Uislamu kiundani kabisa, tuache mila zisizokuwa za Kiislamu, tutafanikiwa. Leo tunaburuzwa kama inavyoburuzwa chapati kwa sababu hatuna idea. Waislamu ndio waliovumbua hesabu, waliovumbua mandege, umeme, kila kitu. Leo tumewaachia kila kitu wasiokuwa Uislamu watuongoze. Hili ni jukumu langu mimi na wewe. Natuelewe kwamba wasiokuwa Uislamu sio marafiki kwetu sisi Waislamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika kila la khairi atulifanye, atufahamishe katika kila ambalo hatulifahamu, atujuze kwa kila ambalo hatulijui, atusamehe katika makosa tunayofanya kisiri na kidhahiri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعسة الباقين. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس الجبار، ووفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجرب والحرب والقتل والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن من بلدنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام، الزائرين قبل نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.